تفضل يا شيخ.
Hebu nifunge mlango kidogo. Naam, waheshimiwa wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa waumini wapenda kheri, faya humata ala aqida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu subhanahu ala ni'amihi adh-dhahirati wal batinah. Kila sifa kamilifu enyi wachungaji wa kitabu cha Allah na Uislamu zinamstahiki Allah peke yake tabaraka wa taala. Yeye mwenyewe Bwana wa viumbe vyote, ambaye anashukuriwa kwa kila kheri, na kwake mwenye kupata matatizo anavumilia, anasubiri. Wassalatu wassalam ala alhabibi Muhammadin tibi alqulubi wa dawaiha, yeye ambaye alikuwa ni dokta wa nyoyo na viwiliwili. Rehema hizo na amani ziende pia wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-kiram al-mukhlisin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Vile vile wake zake watakatifu wanastahiki na wao kuombewa rehma na amani, na masahaba wake vijana kwa wazee, wanaume kwa wanawake, wote wanaojitahidi kumwigiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nao pia wanastahiki rehma na amani hadi siku ya Kiyama. Nasalullah tabaraka wa taala an yaj'alana minhum. Tunamwomba Allah jalla jalaluhu atujalie tuwe katika wafuasi wema wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala tunaufungua mlango mpya, bustani mpya. Mlango 17 unaitwa babu fi wujubi al-inqiyadi li hukmi llahi wama yaquluhu man du'iya ila dhalika wa umira bima'rufin au nuhiya an munkarin. Wajibu kwa kila Muislamu, lazima kwa kila Muislamu kunyenyekea, kukubaliana, al-inqiyadu, kusarenda kwa Kifaransa, kwa Kiingereza, lihukmi llahi taala, kwa hukumu, maamuzi ya Allah jalla jalaluhu.
Babu mlango utaleta habari zinasema ni wajibu. Wujubi manake ni yale mambo ukiwa hukuyatenda unapata madhambi na ukiyatenda unapata thawabu. Ndio maana ya wajibu. Mafundisho haya yatatulazimisha kama na mengine vile vile yalivyopita kuwa waangalifu pale kuna kuwa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala na hukumu ya mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wama yaquluhu man du'iya ila dhalik, na mtu akiitwa kuhukumiwa, tumeshatoa mifano mingi huko nyuma, hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakayehukumiwa asemeje? Wa umira bima'rufin au nuhiya an munkarin, asemeje ikiwa ataamrishwa mema au atakatazwa mabaya? Qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fala wa rabbik la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadaita wa yusallimu taslima. Aya hii ilikwisha tangulia huku nyuma, lakini imamu ameirudisha kwa umuhimu wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kuridhia maamuzi yake na hukumu zake. Fala wa rabbika, Allah anasema kumwambia Mtume Muhammad sallama, hakika la yu'minuna imanan kamila, hawatoamini hao wafuasi wako imani kamilifu, hata yuhakimuka fima shajara bainahum, hadi wakufanye wewe ndiye hakimu mkata kesi zao kutokana na matatizo, mivutano inayopatikana baina yao. Kisha thumma la yajidu fi anfusihim haraja, Waislamu waumini wazuri ni wale watakapokatiwa kesi kufuatana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wakakubaliana na wasiwi na yani kusikitika katika nyoyo zao. Haraj manake ni kutokubaliana na ile hukumu, ambapo ni hukumu ya kweli tena ya haki, wala hawakuudhika, hawakunung'unika katika nyoyo zao, katika nafsi zao. Mimma qadaita, kutokana na hukumu yako ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha watie mikono juu, wakubaliane na hukumu yako, wayusallimu taslima, wasalimu kabisa bila ujanja, bila matatizo. Waqala taala, akaongeza kusema Allah tabaraka wa taala, Innama kana qawla almu'minina idha du'u ila Allahi wa rasulih liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Allah anasema tena, hakika katika tabia na za kauli za waumini, manake waumini wanapokuwa wanasema yale ambayo yamewatokea, kama ni hukumu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au vile vile nabii wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, iwe ni kanuni yao, iwe ni kawaida yao kusema idha duu ila Allahi wa rasulihi, watakapoitwa kwa Allah na kwa mjumbe wake, liyahkuma ay Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, liyahkuma Allah bainahum, kuwahukumu baina yao na kuwakatia kesi, an yaqulu, waseme samina, tumesikia, wa atana, na tumetii. Wa ulaika, na watakaposema tulikwisha kusikia na tulikwisha kutii, hao ndio waliofaulu. Yani hapa duniani wataishi ni waumini wazuri, na vile vile watakapokufa watakufa waumini wazuri. Akasema Imamu Nawawi hapa chini kwamba wafihi min alahadithi hadithu Abi Hurairata almadhkura fi awali lbabi qablah. Akaashiria tena Imamu kwamba miongoni mwa hadithi zinazozungumzia haya iko katika mlango wa kabla yake, hadithi ya 156, na zipo hadithi nyingi zinazungumzia hii hukumu. Ama leo tunayo hadithi ya 168. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala lamma nazalat ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah ishtadda dhalika ala ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qalu faataw rasulallah sallallahu alayhi wasallam thumma baraku ala arrukabi faqalu ay rasul Allah kullifna min al-a'mali ma nutiq as-salat wal-jihad was-siyam was-sadaqa وقد أنزلت عليك هذه الآية ولا نطيقها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أتريدون أن تقولوا كما قال أهل الكتابين من قبلكم سمعنا وعصينا بل قولوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Falamma iftaraaha alqaumu wadallaqat biha alsinatuhum anzala Allahu ta'ala fi ithriha amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Falamma fa'alu dhalika nasakhaha Allahu ta'ala فأنزل الله عز وجل لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. قال نعم ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. قال نعم ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. قال نعم. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. قال نعم. رواه مسلم. Hadithi yetu ndefu inahitaji kutulia kidogo, mna mambo mengi sana. Abu Huraira radhiallahu anhu qala, alipokea akasema, lamma nazalat ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wakati ilipoteremka kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mjumbe wake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Aya hii ni ya 283 katika surati Al-Baqara. Vilivyomo vyote mbinguni, as-samawati, mbingu zote, sio mbingu moja. Hii tunaiona iko na zingine sita juu yake. Wama fil ardi, na katika ardhi. Fil ardi tuweza tukazungumza kwa maana mbili. Maana ya kwanza ni katika vile vilivyo juu ya ardhi na vile vimo ndani ya tumbo. Fi, harfu fi inafahamisha mambo yaliyo ndani, adharfia. Katika juu, katika kwenye ardhi kuna mambo mengi sana, na ndani ya tumbo la ardhi pia mna mambo. Allah anasema vyote vilivyomo mbinguni kote, mbingu zote, katika mbingu zote na katika ardhi ni vyake, wanadamu na kila kitu. Yani mtu atadai kwamba eti yeye si wa Allah, basi aende kutafuta muumba mwingine aliyemuumba.
Na hapa tunapata somo moja lingine kwamba lillahi, wewe mwili wako wewe na vyote unavyovimiliki ni vya Allah. Kwa hiyo sisi hatukujiumba, ndio maana tunaharamishiwa wanamume kwa wanawake kujichanachana, kujichunachuna, kujiandika andika maandishi ambayo ni haramu kuweka kwenye mwili, kwa sababu unaumiza mwili wako. Kwanza inakatazwa kujiumiza. Hizi tatuaje hizi na habari zingine za kubadili, wengine wanachuna macho, wengine wanachuna masikio, wengine wanachuna midomo, wengine wanachuna mapua, eh? Wengine wanaongeza viungo kwenye mwili wao, wengine wanavikata. Hasa hasa kina mama wa wakati huu wana fitina nyingi sana. Wajue kwamba hawana haki kuongeza au chochote kupunguza kwenye viwiliwili vyao, wanadamu wote, wanamume kwa wanawake, kwa sababu tutaulizwa, si viwiliwili vyetu, hatukuviumba sisi, lillahi, ni viwiliwili vya Allah, na vyote tutakavyovipata vya halali tuvitumikishe kwa uzuri, bila kuviharibu, bila israfu, na vile vile kuchunga vile ambavyo tumelazimishwa tuchunge. Lillahi, lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Kisha Allah akaweka kidogo mkazo katika waumini wake, akawaambia wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi llah, mtakapokuwa muna mambo katika vifua vyenu, nyoyo zenu, mmeficha habari katika mawazo yenu, au tukhfuhu, ikiwa mtayaonyesha mambo yale mnayofikiri, mnayowaza, au mkayaficha, hamkuyasema, yuhasibukum bihi llah, Allah atawahisabu. Yani uzuri kwa uzuri, ubaya kwa ubaya. Mwanadamu hawezi kukosa mawazo, na mawazo yake ima yanakuwa mazuri au mabaya, au nia nzuri au nia mbaya. Sasa atafanyaje? Sisi tungeteremshiwa aya hii tungefanyaje Waislamu? Masahaba wakaishi, lakini mambo yalikuwa magumu. Wao wanaogopa kumkosea Allah tabaraka wa taala, lakini itawezekanaje wakose kukosea katika hata mawazo wala fikra ambayo shetani ameleta tu, wala wasiwasi wa nafsi wala nini? Ndio maana katika elimu ya kutafsiri Qur'ani inakatazwa kuchukua Qur'ani ya Kiswahili, ya Kiarabu, ya Kiingereza mara moja wanawasomea watu. Haya ni mambo ya watu wa Biblia, hawahitaji masomo, kwa sababu mule ndani ya vile hivyo vitabu Biblia mna nini, mambo mengi sana, vitabu karibu 66 au zaidi. Muna vitabu vya wanadamu, muna vitabu aya zingine zilizobaki, aya zingine zikachangiwa. Sasa hapa kuna hukumu ya kujua, ilmu ya kujua aya za Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an. Sasa sio kuanzia Al-Fatiha mpaka Qul a'udhu birabbin nasi eti zote ziko katika hali moja ya mafundisho.
Hapa kuna fani au elimu inaitwa annasikhu walmansukh. Zipo aya zilikuja kisha Allah mwenyewe kwa huruma zake, kwa rahma zake akaziondoa. Kuna zile zilifutwa hukumu, lakini bado zinasomwa tu, ukizisoma unapata thawabu kila herufi moja, lakini aya zile hazina kazi, ila Allah alipenda ziendelee hivyo hivyo. Ana hekima zake Allah tabaraka wa taala jalla jalaluhu, na kuna zingine hazipo hapa. Kwa hiyo masahaba wakapata matatizo, ishtadda dhalika ala ashabi rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ikawa ni kazi ngumu. Watastahamili vipi? Watavumilia vipi? Watakuwa na imani gani? Faatau rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, wakamwendea mjumbe wa Allah, rehma na amani zimwendee. Thumma baraku ala rukabi, baraku pale pale wakapiga magoti kama vile mnaona ngamia au ng'ombe au mbuzi, mnyama mwenye magoti, wakapiga magoti wakakalia miguu yao wenyewe pale, wakamwambia sasa Rasul sallama. Faqal, wakasema arrukabi ni magoti eh? Ai Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, kulifna min al-a'mali ma nutiqu, tumekwisha lazimishwa na Allah jalla jalalu miongoni mwa matendo na ibada na nini yale tunayoyaweza. Mfano as-sala, tunasali sala tano kwa amri ya Allah jalla jalalu, wal jihada, na vile vile kupigana na kujitahidi kufanya da'wa, kufanya kila juhudi zinazoridhiwa na Allah, ziliamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sio tu vita kama vile watu wanajua jihadi ni kupigana, la. Allah alisema katika aya nyingine, walladhina jahadu, herufi ni zile zile jim na ha na dal, jahada, juhudun, jahdun. Ukiongeza alifu kwenye ha unapata jihad, ukiweka wao kwenye ha unapata juhud. Na juhudi Kiswahili na juhudi vile vile Kiarabu. Mashallah, hapa tunaua ndege wawili kwa jiwe moja. Kwa hiyo na kujitahidi katika ibada, kujitahidi katika fisabilillah, katika kazi zinazomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wasiyam, na vile vile tumelazimishwa siku 29 au 30 za mwezi mtukufu wa Ramadhani kuzifunga, tunafunga. Wasadaqata, na vile vile kwa mwenye uwezo anatoa sadaka, kwa kuwa ni lazima lazima hapa hapa, sio sadaka ile ya kawaida hii ya kila dakika, kila saa, kila wakati, kila mahali. Hapana, ni ile sadaka inaitwa zakat ya mwaka mara moja, kulingana na mtu ameweka mali zimepitiwa na mwaka, baadaye akatoa 2.5 katika pesa anazozimiliki. Ni mambo marefu hapa, lakini tunakusudia kuonyesha kwamba hizi ndizo nguzo nne zimetanguliwa na shahadatu an la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Sasa ikiwa kama shahada moja, shahada mbili hizi ndio zimetangulia swala, kisha siam, kisha sadaka, zaka, yani kisha jihadi na mengine, ina maana wamekwisha kukubaliana kwa nyoyo zao kwamba ya Allah, tutakutii, tuko watiifu, tutayatimiza haya. Sasa kumekuja amri nyingine, habari nyingine nzito. Waqad unzilat alayka hadhihi alayatu wala nutiquha, kumeteremka aya hii inasema tukificha, tukidhihirisha yaliyo ndani ya nafsi zetu tutahesabiwa. Hali ngumu ya Rasulullah. Ni kama vile unakuja kumwomba tuombe kwa Allah takhfifu, aturegezee, atulainishie maisha ya imani yatakuwa magumu. Lakini mtihani huu ulikuwa wa muda mdogo, ila vile vile ni mtihani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, naye alijua kwamba waja wake hawatoyaweza, ila Allah wakati mwingine anasema, analeta Qur'ani yake kama anavyotaka, baadaye atabadili. Ar-Rasul sama akashtuka, akawauliza, aturiduna an taqulu kama qala ahlul kitabaini min qablikum, hivyo na nyinyi munataka kusema kauli waliosema watu waliopewa vitabu Taurati na Zaburi na Injili kabla yenu? Walisema je Mayahudi na Manaswara walipolazimishwa kumtii Allah na wale mijumbe wao au manabii wao, wao walikataa wakasema samina wa asaina, tumesikia lakini hatutaki. Tumesikia aya zimeshuka, tumesikia Taurati, tumesikia Zaburi, tumesikia aya za Allah, lakini hatutaki. Wa asaina, tumeaswi. Swali hakutaka wamjibu, akawaambia bal qulu, sasa semeni, bali nyinyi semeni, isipokuwa nyinyi semeni hivi, sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaika almasir. Tumekusikia Mola wetu, tumekutii Mola wetu, ghufranak, tunakuomba maghfira, tusamehe, tusamehe Bwana wetu Rabbana, tusamehe Mola wetu Rabbana, Bwana wetu, mwendesha maisha yetu, wa ilaika almasir, na kwako ndio tutarudia, tunarejea. Basi hadithi inaendelea, inasema pindi waliposema hivyo, falamma iqtaraaha, sioni vizuri hapa, kuna tau kuna nuni, maanake ili neno linanisumbua kidogo hapa kwenye vitabu hapo.
Sawa sawa alivyosoma pana taa
Iqtarafa,
taraaha.
falamma iqtaraaha, naam, falamma iqtaraaha alqaumu wadhallat biha alsinatuhum, pale nini ndimi zao zilipotamka maneno yale, nyoyo zimekubaliana wote, Hawakuleta ubishi kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tumepinga, tumekataa, bali walikubali. Allah akafurahishwa na kauli hizo na msimamo ule. Pale pale ikashuka aya ya kufuta uzito walikuwa wameupata katika aya ile iliyopita. Anzala Allahu ta'ala fi ithriha, pale pale, yani bila kuchelewa, bila kupata muda mwingine wala muda wa siku, wiki ngapi, miezi. Wangeishi katika dhiki kubwa sana hawa watu radhiallahu anhu. Pale pale ndio ikashuka kipande cha kumalizia, yani kikashuka kipande cha kumalizia na kuleta rehma kwa wale masahaba na sisi ambao tulio leo katika umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah ameshahidilia kwamba nabii wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewanasihi umati wake waamini, wasileti ubishi na Allah subhanahu wa ta'ala. Sio leo baadhi ya watu wengine wagonjwa wakiambiwa waache madhambi kwa aya fulani au hadithi fulani, wanaleta ubishi, wanaleta ukaidi. Hawa watu watahukumiwa kama wale wana wa Israeli walivyo wapinga manabii wao na mitume wao. Ni haramu kina kaka na kina dada tuliopo hapa na wale ambao tutausikia, sisi ni umma wa kunyenyekea. Ndio maana ya Islam, istislamu lillahi wal inqiyadu, kunyenyekea na kutii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndio sifa yetu. Ama ukimsikia mtu analeta ubishi hivyo, mkimbie kabisa, mwepuke huyo, anaweza akapata ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala pale pale. Allah akawasifu akasema, amana rasulu. Pale pale Jibril anashuka anamsomea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ithr ya kauli zake, maanake bila kupoteza muda, bila muda kupotea, bila kuchelewa. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih. Ar-rasul ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha amini tayari yale yaliyomteremkia, yale yatakayomteremkia, yale yaliyomteremkia, yale maneno ya Allah, zile aya za Allah zinazomteremkia na zile zitakazomteremkia. Amana. Na ndio maana kila mara mkiona fi'lu madhi katika aya na hadithi inachukua zama zote, ama mudari' inachukua alhali walistiqbal, sasa hivi na muda utakaofuatia baadaye. Ama amana ni kwamba katika wao hawa kupewa mafundisho wakayaamini, yani nyoyo zao zilikuwa tayari kabla hata haya mafundisho hayajashuka. Nyoyo nzuri tumezisoma katika kisa kilichopita, katika mlango uliopita, ni kama ardhi nzuri kabla haijanyeshewa mvua inakuwa nzuri, kwa sababu ikipata mvua maji yale yanadidimia ndani, yanaingia ndani ya ardhi, ardhi inamea, mwenye kulima anavuna. Masha Allah, tabarakallah. Asante sana kupanua kidogo screen, unanisaidia kidogo, manake hizi ndogo ndogo zinanisumbua kusoma kwa macho, yanachoka haraka. Barakallahu fika. Basi hivyo ndivyo Tunafaa kuwa sisi amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun, wale walioamini. Kazi yenu kusema samina wa atana. Jamani, kina dada msileti ubishi ubishi, kina kaka msileti ubishi. Tunapoamrishwa tutii, tufanye, kwa sababu hatutoamrishwa ile yale tunayoyaweza, na tukikatazwa tuache, kwa sababu kuyatenda yale tuliyokatazwa ni hasara duniani na hasara baada ya kufa. Naam, arrasulu walmu'minuna kullun kalimatun tajma' aljami', wote amana. Unasikia, ni wengi, almu'minuna ni wengi, arrasulu ni mmoja, arrasulu na waumini wake wamekuwa wengi, lakini ukiwachukua wote wamekuwa kundi moja. Kullun kalimatun tadullu ala alistighraq, yani ni kalima, ni neno kila, ukisema kila, kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu. Wengine watakwambia bana, kuna bid'atu hasana na bid'atu dalala. Kullun amana billah, wote kama mtu mmoja mmoja, kama moyo mmoja, kama mwili mmoja, kwa sababu imani ni moja na msimamo ni mmoja. Hawakuwa na haki ya kumpinga Mola wao, japo aya zilikuwa nzito. Amana billah, wote walimwamini Allah, wa malaikatihi, na malaika wake wote, bila kubagua. Jibrilu, sio unampenda Jibrilu haumpendi Mikaeli, hapana. Hizo ni tabia za Mayahudi kule, ndio walikuwa wanabagua bagua hata katika mitume na malaika. Sisi hatubagui mtu, wala hatubagui malaika, hatubagui nabii wala rasuli wa kutubihi, wala vitabu vyote hatubagui kitabu eti tunakipenda kingine hatupendi. Vyote vinne rasmi kabisa, yani Taurati ya Nabii Rasulullah Musa, Zaburi Rasulullah Daud, Injil Rasulullah ya kwa mjumbe nani? Isa ibn Maryam, wal Quran kwa Rasulullah Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo vitabu vinne, vingine ni habari. La nufarriqu, hatutofautishi, hatufarikishi, hatutenganishi baina ahadin min rusulih, baina yeyote katika au miongoni mwa wajumbe wake. Hapa ndipo Waislamu tuna cheo kikubwa juu ya wale Mayahudi na Manaswara. Sisi mitume wote tunao, vitabu vyote tunavyo, ndio tunajivunia haki. Asikusumbueni mtu hapa, Myahudi sijui Mkristo mnini, ache wao nyinyi. Hapana, anambia sisi tumewaamini wote, nyinyi mmewakataa wale msiotaka mwanaamini, hamuna imani. Haikutosha tu kuamini katika nyoyo zao billahi wa kutubi wa malaikati wa kutubi wa rusuli nani, bali hawakutofautisha. Kisha waqalu, wakasema kwa kauli moja wote, sami'na, tumetii, tumesikia, wa ata'na, na tumetii, ghufranaka, sasa Mola wetu tusamehe. Ghufranaka, tulianza kunungunika Mola wetu, ghufranaka, tusamehe, maghfirataka, natlubu maghfirataka ya Rabbana. Najua hapa masahaba walikuwa katika hatari. Allah amesema kisha wao waanze kunungunika, mbona hali ngumu kwao, hata kama hawakutenda dhambi, lakini wakajihisi kwamba ni hali ya dhambi ya kwamba pengine hatukuridhia, pengine hatukumfurahia Allah subhanahu wa ta'ala, tuje tukahesabika katika wanafiki. Wakakimbia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumshtakia Rasulullah, tuna matatizo haya na haya na haya.
Na wewe na Muislamu yeyote akipatwa na dhana mbaya kutokana na shetani, nafsi yake imetia wasiwasi, haraka sana kimbia kwa mwalimu wako, imamu wako, yule ambaye unamwamini kwa ilmu, unamwamini pia kwa imani na matendo mema na uchamungu kiasi ambacho unaweza kumwamini. Mshtakie, mwambie, mbona mimi nahisi hivi hivi ya imamu, mimi nimekuwa mnafiki kama vile maswahaba walivyomwambia mtu walivyoshtakiana nafaqa Handhala. Tumesoma hadithi jamani, wala sio unafiki wa Handhala radhiallahu anhu, anamshtakia Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu. Msisahau kule tumetokea jamani, eh? Yote tunaunganisha. Kwa hiyo huu ni uoga tu, yani masahaba wa Mtume sema hawakuwa wamepinga amri za Allah jalla jalalu, lakini ile wasiwasi tu kwamba je, hii sio dhambi? Ndio maana Allah anawaondolea shaka na akawafundisha na dua hapo hapo wamuombe mwenyewe Allah jalla jalalu. Wa ilaika almasir, tusamehe Mola wetu Bwana wetu, na kwako ndiko tunarejea sisi. Tunapita duniani hapa, tuko kwenye safari tu, tuko kwenye daraja kantara, yani daraja tu, tunakuja akhera ya Rab. Falamma fa'alu dhalika nasakhaha Allah subhanahu wa ta'ala, nasakhaha Allah ta'ala. Walipotamka hivyo, tumeamini kila kitu ya Rabbil Alamin, Allah kaifuta ile aya kisomo tu, lakini inaandikwa na itasomwa hadi siku ya Kiyama. Fa anzala Allahu azza wa jalla, Allah akateremsha aya ya kupoza nyoyo, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah hailazimishi nafsi yoyote kutenda chochote au kusema chochote ila kile kilichorahisishwa au kilichorahisishiwa ile nafsi. Lakin laha ma kasabat, hiyo nafsi wewe na mimi, Muislamu yeyote na muumini yeyote, mwanadamu yeyote, nafsi yoyote ile, sisi wenye akili, wanadamu na majini, ambao ndio tumelazimishwa kufanya ibada. A'udhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuumba majini na watu ila watuabudu, yani wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hata kama hapa aya hizi zimeshuka kwa wanadamu, pengine kulikuwa majini Waislamu nao wamepatwa na matatizo kama haya, lakini wale hawakushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ustadhi, mbona unatuambia mambo mengine? Sisi tuende mbali kidogo, sio kila mara tunakaa tunaogelea ogelea juu, eh? Tupige mbizi, tufikirie ndani ya aya, ndani ya aya, sio juu ya aya tu, eh? Tutafahamu kwamba nafsi, hata jini ni nafsi, na sisi wanadamu ni nafsi, na wale walio vile vilivyoumbwa vyote pembeni yetu vina nafsi, lakini nafsi iliyokusudiwa hapa ni ya yule mwanadamu au yule ambaye analazimishwa kutenda mema. Akitenda mema, laha makasabat, hiyo nafsi yote ile itakayotenda mema italipwa mema. Laha ma kasabat. Lamu unaona kule ni alaiha, wa alaiha maktasabat. Laha ni milki yako, lamu lilmilkiya, yani hii kalamu ni ya kwangu, li hadha alqalam, Hii kalamu ni ya kwangu, unatumia lam. Ama kama ni adhabu, ni mtihani, ni mushkila, unasema ala. Ala maana yake wa alaiha maktasabat, na itapata tabu hiyo nafsi kwa yale maovu iliyoyasema ikafa bila kutubu, na yale matendo nafsi iliyotenda ikafa bila kutubu. Mbona nasogeza skrini? Hebu nisubiri kidogo. Hebu chunguza hapa, chunguzeni, sikilizeni. Kasaba ni herufi tatu. Iktasaba ni herufi ngapi? Tuchekechue, tuchakachue kidogo ya, tuchemshe bongo. Waislamu, kina kaka, kina baba, kina mama, kina binti, hebu tuambieni. Laha ma kasabat, kasaba herufi tatu, wa alaiha maktasabat. Lakini kwenye dhambi, angalia, kwenye malipo mazuri herufi tatu, na kule kwenye mtihani, mzigo wa makosa madhambi, herufi tano. Hakuna sababu jamani, hakuna maana yoyote hapo. Hebu tuendelee, alafu tutarudi kama mwenyewe amepata chochote atatuambia inshallah. Maana kila mara huwa ninarudia rudia vitu vyombo, yani viungo vingi katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana hali mbalimbali, yana hali tunazoweza kuona sote kwa pamoja, na kuna hali za wengine wanazamilia. Hii ndio raha. Kila mwenye kupiga mbizi atapata faida sawa na urefu wa lindi, kama tunavyozungumza kila mara. Kisha dua inakuja inasemaje? Rabbana, Mola wetu, Bwana wetu. Japokuwa Mola kwa Kiswahili ni Maula, Rabb ni Bwana, lakini tunatumia Mola wetu kwa sababu Bwana wako ndiye Maula wako. Inakuwa ni tofauti tu ya matamko ya Kiarabu, lakini kwa maana vyote hivi, yani hali zote mbili za Rabbi na Maulaya, vyote vimoja, ni tamko la mapenzi, tamko la kwamba mna huruma ndani yake, kwa sababu Bwana wako ni yule anakushughulikia, na maula wako maulaya maula wako ni yule pia amekuwa ni mpenzi wako. Akiwa mpenzi wako wa kweli, sio wa unafiki, eh? Sio mpenzi wa maslahi slahi, eh? Mapenzi kwa ajili ya Allah jalla jalalu, na pia watu wanashirikiana katika mema hapa ulimwenguni. Tumeamrishwa hivyo, wataawanu ala albirri wattaqwa, shirikianeni katika mambo ya wema na ucha Mungu. Wala taawanu ala alithmi wal udwani, wala msishirikiane katika mambo ya madhambi. Msiendi kama dada yako kakako anakupeleka kwenye madhambi, mkatalie katu, mkatalie, kwa sababu hii aya itakugusa. Wa alaiha maktasabat, nafsi itabebeshwa mizigo, itakasirikiwa, italipwa adhabu kutokana na madhambi iliyotenda. Ukitendeshwa madhambi kwa nguvu, labda kisu au risasi au bunduki au adhabu, hapo hauna dhambi kwa sababu umelazimishwa. Tamam. Ama ukitenda mwenyewe kasaba, kwa radhi zako wewe, thawabu utapata thawabu, na maovu utapata maovu, mateso. Kwa hiyo Allah akatuhurumia kuanzia masahaba wa Mtume Muhammad sallama na yeye mwenyewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiwemo, wakaomba dua waliofundishwa na Allah tabaraka wa taala, kama vile vile alivyo wahurumia baba yetu na mama yetu Adam peponi kule walipofanya dhambi wakawa hawajui wataomba msamaha vipi, tamko gani wamwambie Allah, wanafichama fichama tu, ya Adam hebu fichuka.
Adamu akafichuka. Sema rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Sema wewe na mke wako, Mola wetu, Bwana wetu, Bwana wetu, tumedhulumu nafsi zetu kwa kukukosea, kwa kutenda dhambi ya kula tunda, na ikiwa hukutusamehe na ukatuhurumia, tutakuwa katika waliohasirika, pata hasara. Na hapa hawa maswahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali ngumu mpaka Mtume akaogopa. Mnataka kuwa kama Wabani Israeli walisema tumesikia hatuna pinga. Hata wewe ukiwa na wanafunzi ukawapa habari nzito kidogo, wakashindwa kuivumilia, wanakutia wasiwasi, unataka kupinga. Basi Allah anawafundisha na akatufundisha na sisi rahma mpaka siku ya Kiyama. Dua hii, Bwana wetu, la tuakhidhna, usituchukulii msimamo mkali, usitukasiriki. Muakhadha, sio akhadha. Alifu ikiongezeka, na hapa kuna uhondo mwingine, alifu ikiongezeka kwenye hii kama vile tuakhidhna ni kutuadhibu baada ya kutukasirikia kwa kosa lile ambalo pengine ungelitusamehe. Kwa hiyo usituadhibu, usitukasirikie kisirani ambacho kitatuletea adhabu na mateso. Hasa hasa tuna hali mbili sisi wanadamu. Hali ya kwanza, in nasina, ikiwa in ashartia, huenda tukasahau au akhtana, au tukafanya tendo la kusudi, kosa, tunadhani tumefanya jambo la kawaida, kumbe si jambo la kawaida, kosa. Ndio maana hapa katika maneno haya mawili Mtume sallallahu akatupa bushra, habari njema kwamba tutakapotenda kitendo tumesahau, hatuna dhambi. Semeni la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Semeni Allahu akbar. Rufia an ummati alkhata'u wannisyan wamastukrihu alayhi, umma wangu umeondolewa dhambi za kutenda watakapotenda dhambi kwa kusahau na kosa, yani mashallah, khata bila kunuia kosa yani bana. So unajua kule kuna innamal a'malu. Nana nakumbuka hadithi hiyo tulisoma wapi? Lini? Innamal a'malu binniyati. Tusisahau wanafunzi jamani, tukisahau elimu tutapata matatizo huko tunakokwenda, kwa sababu hizi elimu zote zinaungana, zinasaidiana, zinajaziliziana, zinashirikiana. Hivyo akhtana, au tukiwa tumefanya kosa, na vile vile wakiwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamelazimishwa, stukrihu, karaha, kwa nguvu, utakula nguruwe kwa nguvu, au tunakukata kichwa, au utamuua mzazi wako, au tunakukata kichwa, au no. Hiyo sio dhambi, kwa sababu tumelazimishwa. Mambo matatu. Kwa hiyo rabbana la tuakhidhna, usituchukulii, usitukasirikii, ghadhabu, usitughadhibiki, usitukasiriki ikiwa tutasahau au tumekosea. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, qala naam. Jibril anasoma, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitika naam. Ema, kweli kabisa. Aya inaendelea, hebu kidogo rudisha kidogo huku nyuma.
Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, Bwana wetu usitubebeshi mizigo mizito, sheria ngumu ngumu, ibada nzito nzito ngumu ngumu zaweza kutushinda, kwa sababu iliishatokea huko nyuma yetu katika nyumati zilizopita. Kama hamaltahu ala alladhina min qablina, kama ulivyowabebesha watu wa kabla yetu huko Mayahudi na Manaswara. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasemaje? Qala naam, rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih, ewe Mola wetu usitutilie uzito, ukatutilia mambo yakawa mazito yale tusiyoweza kuyatenda. La taqata lana, yani hatuwezi kabisa. Qala Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema qala naam. Sasa Allah akatufundisha pia kusema tuseme wa'fu anna, tusamehe Mola wetu, afu afu, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna, ewe Mola wetu hakika wewe ni msamehevu mwenye msamaha, tusamehe. Waghfir lana, na utufutie. Maghfira ni kufutiwa, kufutiwa yani kufunikwa kabisa yani. Alafu ni msamaha, walmaghfira ni nini? Ni kuzikwa yani, kuzikwa yani madhambi yetu yasionekana. Warhamna, na utusameh, utuhurumie, utuhurumie. Huruma pia inapatikana pale ambapo pana mapenzi. Hawezi kupenda ila utahurumia, na ukihurumia utapenda. Mashallah. Anta maulana, kwa kuwa wewe Allah ndiye maulana wetu. Maulana manake mwenye kutuendeshea maisha, kutuhifadhi, kutukinga, kutue. Anta maulana, yani wewe ndiye kila kitu kwetu sisi. Fansurna ala alqaumi alkafirin, tunusuru kutokana na kaumi, watu makafiri.
Yako television.
Na makafiri ubaya wao ni watu hawako karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, ni watu hawamtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala ay ar-rasul sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema naam. Jibril akamaliza dua hii, leo tunayo mpaka siku ya Kiyama. Rawahu Muslimu, hadithi imesahihishwa na Imam Muslimu. Tunamwomba Allah jalla jalaluhu ajalie tuwe katika watu wa dua hii, wa msimamo huu wa kujutajuta, kujilaumu laumu kila wakati. Usijiamini wewe. Kuna watu wanatenda maovu kama vile tadhani hawatokufa wala hawatohesabiwa. Tunawaona katika jamaa zetu, ulimwengu mzima umejaa watu wa namna hiyo, hawajali. Wewe Allah anakukaribishia dua kama hii, na wewe mtenda maovu kila dakika, sio hata kila saa. Allah tunusuru na kughafilika, Allah tunusuru na kuwa na roho ngumu ngumu. Tusiwe na roho ngumu tena, nyoyo teketeke zinazosikia maneno ya Allah tabaraka wa taala na kuyafuata na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kupatia wote wawili. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin min kulli dhanbin. Samahani, nimezidisha dakika 4 bana. Karibuni.
Karibu, karibu swali.
Karibu nani ndio unabainisha mtu ajijue kudra.
Sio ndo mpandisha mkono Rahma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nimeingia nimechelewa kidogo, nimetaka nijue ni mlango kuhusu nini tunazungumzia. Hiyo ni swali la kwanza. Swali la pili nilikuwa naulizia vipi hukumu ya Muislamu ambaye katika zile arkanu lislamu khamsa Yeye anaamini zote nne, lakini moja haiamini, haitekelezi. Mathalan, unamkuta mtu anasema ah, hiyo Qur'ani yenu ni vitu ya zamani, mlikuwepo sasa ilipoteremka, ama maneno mimi siyaamini. Unasikia vipi hiyo hukumu ya mja kama huyo? Anakuwa amekufuru au bado yuko katika Uislamu? Au yule ambaye anaidharau Ramadhani anasema ah, mimi sifungi bwana, na hana udhuru wowote, lakini anaacha tu kufunga juu ya kibri. Je, huyu bado yuko katika Uislamu au ameshakufuru?
Waulama wote wanakubaliana kama akisema hivyo amekufuru bwana. Amekufuru, Mungu amuongoze. Ama kuhusu kitabu, tuko kwenye mlango wa Ustaz Kudra, mlango unaitwaje bwana?
Mlango wa uwajibu wa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sheria zake.
Wajibu kumtii Allah, kama vile vile wajibu kumtii pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo yote waliotuamrisha na yale waliotukataza.
Waati waatiu llaha wa rasula wa ulil amri minkum.
Eh, atiu Allah wa rasulahu wala naam, tumtii Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Salam, shukran, barakallahu fik.
Ahlan wasahlan. Naam,
Sheikh, mimi nataka kuongezea hapo. Asalamu alaikum.
karibu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi mwanzo pale tulipozungumza, nilizungumza nukta katika mwanzo mwanzo wa darasa, nasema kwamba kuna watu wale wanochora miili yao,
Naam, aiwa, eh,
wanochora miili yao na kufanya. Mimi nafikiri tujenge fikra kwamba hii mili sio yetu, yaani hii mili tujenge fikra hiyo kwamba hii mili tulikuwa mili hii sio yetu, ni kwa sababu hatuwezi sisi hatumiliki chochote katika mili hii, tunaendeshwa na kwa hivyo ni tuchukue kwamba ni amana.
hakika.
Kwa hivyo kama tumepewa amana, mtu asitumie amana vile alivyo anavyotaka yeye, tukwende kwa maelekezo, ndo atakuwa ametekeleza huu. Ndo huu mlango unasema wajibu wa kutekeleza hukumu za Allah. Lakini mtu anayefikiria kwamba huu mwili wake ndio ule anaogeuza mwili kwa gazeti, alafu maana huko naona unaona kumbe si wake, hamiliki yeye huo mwili wake mwenyewe, hizi za hajui hata sio ndani nje, hajui mtu nyuma ya mgongo wake hajui kuna nini. Sasa ndio wake huo.
Allah ongoze umma huu hizi zama za mwisho wa dunia ni mtihani mkubwa.
Mimi nazungumza hao Waislamu wenzetu, maana yake wafahamu hivyo kama ulivyosema mwanzo, maana kuna
Ndio maana nimechomekea humu kwa sababu wako wengi wataambiana, jamani, kuchubua chubua mwili, kuchuna, kukataa viungo au kuongeza viungo sio haki yetu.
naam, naam,
Mwili ni amana, kwa sababu mtu anapoumwa anamlilia Allah, si ndio?
sasa
Sasa kama angelikuwa yeye ndo anaumiliki mwili huo angeumwa? Kwa nini sasa utie kovu
wakati si wake.
wakati si wake? Allahu akbar.
Jazakallah khair.
Mimi huwaonea huruma kabisa, huwahurumia watu, lakini malezi mabaya, pengine wamejilea vibaya au wameachiliwa hivyo hivyo, hawakulelewa kiimani, eh? Sababu mtoto anapokuwa analelewa kiimani, Waswahili wanasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Sasa ukimwachia tu awe hoi hoi hovyo hovyo, we mzazi yaumul qiyama, kwanza hapa duniani mtoto akilaniwa, mtoto mzazi anapata naye laana, labda kama mtoto alilelewa vizuri akawa muasi mwenyewe, lakini vile kama mama alimwachia na baba akamwachia, ah bwana tumwache hivyo hivyo, kazi yake maisha yake, mwili wake na nini, ah, he, ha? No. Na wazazi wataulizwa.
Naam,
Ndio Mtume sasa amesema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
Kila mmoja wenu ni mlinzi na kila mlinzi ataulizwa alichokilinda. Baba na mama na watoto, hata wandugu kwa wandugu, mkubwa na kwa mdogo. Mkubwa ni mlinzi kwa mdogo wake, eh? Ikiwa ni watawala, watutawale vizuri kisheria na nini, ili na sisi tuwe raia wazuri, la sivyo watakuwa watawala wabaya, wataulizwa. Na raia wakipewa mtawala mzuri akawaneemesha na kile, wakimpinga nao wamekuwa wabaya, raia wabaya.
Unamjua Sheikh Salum? Sheikh Salum unamjuaga?
Salum.
Eh, kiongozi.
Naam, basi hivyo mafundisho haya kazi yake ni kuzilea nyoyo Waislamu. Mko hapa, kina mama, kina baba, kina kaka, kina dada, wa binti, watoto na wajukuu, tujue kwamba hapa ardhini si kwetu, na hivi viwiliwili si vyetu, na vyakula tunavyokula na vinywaji na kila kitu si vyetu, tunapewa, tunaazimwa. Ndio maana tunalazimishwa kushukuru. Na yule yule bosi anayetuambia tushukuru anasemaje? Mkinishukuru nitakuzidishieni, in shakartum la azidannakum, mkinishukuru kwa vyote nitakuzidishieni. Kumshukuru kwa Allah ni kulinda kila hali aliyokujalia iye iboreshe iwe nzuri tu, usiharibu. Kila kitu alichokupa kitumie vizuri bila uharibifu. Ukila, ukinywa, ukivaa kwa bismillah, kumaliza alhamdulillah. Hivyo ndivyo Allah anataka, ndivyo anavyopenda. Kwa hiyo kesho tena inshallah, wapendwa, tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe katika wenye kusikia mema na kuyatii na kuyahifadhi, kuyatia katika matendo yetu, kutia katika fikra zetu. Elimu zote tunazomeshwa tuwe tunazikumbusha na tunakumbuka na kukumbusha wengine na kusomeshana, tutie katika imani kwamba iko siku tutaulizwa, na siku ipo, hakuna wasiwasi, ipo inasogelea dakika kwa dakika. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.